Na mpendwa mtazamaji wa Africa TV, tunaanza hapa hapa kwenye hiki kipengele usiwe hivi. Tumesema kwamba mwanamke ameamka tena kachelewa, huyo hakuweka alamu, majogoo yamewika, lakini bado ameng'ang'ania mto tu, usingizi akoroma tu. Hii ni dalili kwamba mwanamke huyu mwanamke gani? Mtamaliza nyinyi wenyewe. Alipoamka, jambo la kwanza kampiga binti yake, kisa hakutana nywele au hakuchana nywele vizuri. Wewe waamka tu, wewe mwenyewe umechelewa kuamka. Ilikuwa atakiwa waamshe wanao wewe, kwa sababu wanataka kwenda shule, uwapatilize, uwaelekeze, wewe fanya hivi, nenda hivi, lakini wewe mwenyewe umechelewa, kisha waamka wampiga mwanao. Haya, tena akanyanyua sauti kwa ukali kweli kweli, baadaye akampiga mtoto wake wa kiume. Kwa nini? Lam yakum minan naum, kwa sababu hajaamka. Kamfuata pale, akaenda akampiga, amka, piga. Fanqalaba albaitu ila surakhin wa zaiqa, nyumba ikageuka tena ikawa tena ni zogo pale nyumbani, fujo, binti alia, mwana wa kiume alia, mama amepandisha sauti, watu wanatakiwa waende shule, taimu zimekwisha, ni vurugu tupu pale nyumbani. Usiwe hivi, amka mapema we dada, acha uvivu huo. Thumma staiqadha zawjuha, kwa lile fujo na nini, mumewe akaamka. Wadhahaba ila amalihi mumtalian hamman wa ghamman, mume amejaa mawazo, atafakari na mke gani huyu, balaa gani? Hakupata hata ile kifungua kinywa mume hakupata. Mume akenda kwenye kijikefu karibu na kazini kwake, akenda akapata chai kidogo, kifungua kinywa, kisha akawa amechelewa kazini. Wa akhara a'mala almuslimin, wa akhara a'mala almuslimin, kazi za Waislamu au kazi za watu akazichelewesha, akachelewa kuingia kazini. Ilikuwa atakiwa aingie saa 1:30 au saa 2, kaingia saa 3 na saa 3:30. Sababu nini? Ni huyu mke mvivu huyu, jike lililobweteka hili linalopenda kulala sana. Usiwe hivi. Mwanamke wa kikweli kweli hawi hivi. Mwanamke ndiye anayetakiwa kumwamsha mumewe na kuwaamsha watoto wake na kushughulika mambo pale nyumbani, watu wakiamka pako safi. Lakini wewe ndio hali yako hii. Basi nakusihi mwanangu, binti yangu, dada yangu, usiwe na tabia hii, si tabia nzuri. Tabia hii mume haipendi. Ona ameondoka mume asikitika, ana mawazo kibao, hivi kazi ataifanya vipi huyu na mawazo ya namna hii? Afikiria, yani nyumbani kwangu mimi sina mke, mimi nina dude tu. Maana mke sikula na kunywa, mke atakiwa awe ana khidma pale nyumbani. Haya, usiwe hivi. Tuje kwenye kipengele chengine kinachosema kuwa hivi. Kuwa hivi. Indama dhahaba auladuha ila almadrasa wa zawjuha ila alamal akhadhat laha qistan min arraha limuddati sa'atin taqriba thumma qamat wa akhadhat almushafa faqara'at hizbaha alyawmi thumma sami'at ma yufidu min idha'ati alquran alkarim thumma sami'at sharitan islamiyya mufidan thumma akhadhat bitartibi mamlakatiha alkhassa baytiha وجعلته نظيفا مرتبا ثم بدأت في الإعداد لاستقبال أولادها عائدين من المدرسة ببعض الأكلات الخفيفة ثم بدأت بتجهيز وجبة الغذاء باهتمام وترتيب. Naam, kuwa hivi, usiwe kama vile tulivyozungumza hapo nyuma. Yatakiwa kwamba, sikiliza maneno, indama dhahaba auladuha min almadrasa au ila almadrasa, huyu mama huyu aliyeamka mapema akaweka mambo yake sawa na kila kitu sawa, wakati watoto wake sasa wameshatoka wameenda madrasa, na mumewe ameshatoka kaenda kazini, sasa kashamaliza hapa, watoto wametoka murtahin, Mume naye mubtasiman, watoto wana raha, mume ana furaha na tabasamu. Sasa akhadhat laha qistan min arraha, akarudi kidogo akapumzika kitandani, akajinyoosha kama tunavyosema Waswahili, limuddati saatin takriban, yani kwa muda wa lisahili limoja, akajinyoosha yule mama. Kisha akasimama, yani akakaa, akachukua msaafu wake, akafanyaje? Faqaraat hizbaha alyaumi, yani akasoma ile hizbu ambayo yani kara moja kama tunavyozungumza katika Kiswahili, kara moja akasoma. Kisha akasikiliza mambo yenye faida, sio akasikiliza mambo yasiokuwa na faida. Ma yufidu min idhaati alqurani alkarim, kwa kule kwa hapa nyumbani Tanzania, akasikiliza labda Idhaatul Iman, Radio Imani, Radio Qurani, Radio Kheri au Radio Nuru, Radio Ihsani, ambazo zinahusiana na mambo ya dini. Kwa hiyo akasikiliza Qurani au mambo ambayo mihadhara ile yenye faida, labda Sheikh Kombo anatoa muhadhara, Sheikh Kishki anatoa muhadhara, labda almarhum Shekhe letu Shekhe nani Nasoro Bacho, Mwenyezi Mungu amrehemu, au mashekhe mbalimbali, akawa anasikiliza. Thumma samiat sharitan islamia, akaona pia ngoja niweke na redio yangu hapa au na nani na redio yangu ya unayoweka nini CD, akaweka kwenye deki, akaweka CD, akawa anasikiliza mambo mazuri. Baada ya hapo akhadhat bitartibi mamlakatiha, akaanza sasa kufanya utaratibu wa pale nyumbani kwake ambapo ndio penye mamlaka yake. Wajaalathu nadhifan murattaba, akaifanya nyumba ni safi tena yenye utaratibu mzuri, mpangilio mzuri kabisa. Thumma badaat fi lidadi liistiqbali auladiha aidina min almadrasa bibadhi alaklati alkhafifa. Muda umekwenda, ni muda mfupi tu, karibuni watoto watarudi kutoka shule. Kwa hiyo akaanza kuandaa chakula kwa ajili ya wanawe, lakini akaanza kuandaa mlo ule mwepesi mwepesi, kwa sababu watoto wakija ule ubwabwa wenyewe au kama ni sima ni ugali ule dona lile halijaiva. Kwa hiyo watakutana na vijidubwasha vidogo vidogo vya kuchenga chenga njaa, alafu baadaye si wajua tabia ya watoto, zakaja wakamkera mama, mama mimi njaa niuma, mimi hivi. Sasa huyu mwanamke huyu hataki kero ile. Wakija watakutana na vijidubwasha vingine ambavyo vitobwesho sijui nini vimewekwa pale na Bi Zuhura, Basi wana wala kidogo pale nini, huku waganga ile njaa wasubiri ule msosi wenyewe, maana hizi ni rasharasha, mvua yenyewe yaja, au sivyo? Naam, akafanya hivyo huyu mwanamke. Alafu thumma badaat bitajhiz wajbati alghadha, ndo akaanza sasa kuandaa kile chakula chenyewe bihtimami wa tartib, kwa umakini mkubwa sana. Chakula cha kweli kweli, yaonyesha huyu mama mwenyewe naye ni mwingi wa kupika, ni hodari katika kupika. Yatakiwa uwe hivi, usiwe kama yule pale nyuma. Mwanamke anatakiwa awe hivi. Sasa jichunguze wewe mwenyewe, ndivyo ulivyo? Katika hizi sehemu mbili uko sehemu gani? Hatuchunguzani wala hatutaki sisi kumpeleleza mtu, bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Kila mtu ajijua mwenyewe. Kama wewe tabia yao ni hii ya kushoto, unkulahuna saraju, yatakiwa uwe na tabia hii ya kulia. Hii tabia ya kushoto sio tabia mbaya, mumeo haipendi na utamuudhi mumeo. Sasa kuwa hivi, usiwe hivi. Kuwa hivi vipi? Kuwa na tabia ya upande wa kulia, usiwe na tabia ya upande wa kushoto. Ni tabia mbaya, mumeo haipendi na wala hutopata utamu wa ndoa. Maana mume atachukia amba. Mume atachukia, hampendi mke wa hivi, jike vivu limebweteka. Na wake wavivu unakubweteka kwa kula sana basi. Hey, ala kweli kweli, lakini mvivu, kazi za nyumbani atakufanya. Kuamka, mume ashaamka, watoto ashaamka, yeye ndo amka sasa. Wake wa hivi, chunguzeni wake wa hivi kwa kula sana si mchezo, wala kweli kweli. Sasa usiwe na tabia hii, si tabia nzuri. Usiwe hivi na mambo hayo ya uvivu uvivu.
Yatakiwa uwe kama hivi nilivyokwambia hapa. Sasa unatakiwa uwe na tabia nyingine ambayo inakuja hapa, tabia ambayo ukiifanya mumeo atafurahi. Lakini kabla hatujaleta tabia hii, kuna tabia nyingine ambayo hutakiwi uwe nayo. Nayo ni ipi? Indama dhahaba auladuha ila almadrasa wa zawjuha ila alamal ba'da ma'rakati surakh ittajahat ila ghurfati an-nawm wastaghraqat fi an-nawm ila qubayli adh-dhuhr wa ba'da al-istiqadh dhahabat ila al-jiran wa ba'da khuruji auladiha min al-madrasa lam yajiduha fi al-bayt fasalu anha faidha hiya inda al-jiran falamma raja'at ila baytiha bada'at ma'raka as-surakh fi al-bayt thumma bada'at fi i'dadi wajba al-ghada bisur'atin wa biduni ihtimam. Ndio mijike mivivu ilivyo. Twende kwa lugha yetu ya Kiswahili. Wakati watoto walipokwenda shule washatoka na zile vurugu zilizotokea zile, kampiga binti yake jikofi kwa sababu hakutana nywele, akampiga mtoto wa kiume kwa sababu hajaamka. Ikawa pale nyumbani mvurugu na sauti yake vurugu kweli kweli. Sasa watoto washakwenda chuoni na mume ashakwenda kazini. Baada hizo vurugu zote hizo, mwanamke huyu tena akenda chumbani, akenda akalala. Subhanallah. Akarudi akenda akalala. Kuamka kwenyewe ameamka amechelewa. Pia haitoshi, akaona pia arudi tena kulala, akalala mpaka bado kidogo adhuhuri ifike, adhana ipigwe ya adhuhuri. Baada ya kuamka hapo, si amechelewa. Mchana huu watoto tena watarudi waje nani, warudi nyumbani, waje wakute chakula, watakiwa wakute chakula. Mume naye karibuni atarudi. Yeye alipoamka kubaila dhuhuri hiyo akatoka akaenda kwa jirani. Hii inaonyesha mwanamke huyu ni mbea. Huyu mwanamke ni kimbeji, ni mbea huyu. Basi akaenda kwa jirani, na baada ya watoto wake kutoka madrasa, yani waliporudi kutoka madrasa, lam yajiduha fil bait, hawakumkuta nyumbani, maana ni mbea, hawakumkuta nyumbani. Kwa hiyo tutaendelea baadaye na ujue kilichoendelea ni kitu gani huko. Kwa hiyo leo tuishie hapa, inshallah katika kipindi kijacho tutaanzia hapa hapa ili ufahamu huyu mwanamke alivyo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa astaudiukumullah.